Yes, karibu kwenye Sports AM ikiwa leo ni Juni 15. Kwanza kabisa nianze kwa kukutaka radhi ama kukuomba msamaha baada ya kuchelewa show yetu ya leo kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini kila kitu kipo tayari, na kwa mantiki hiyo baadhi ya mambo yatabadilika ikiwemo kutozungumza na gwiji wa soka ambaye leo tulikuwa na Salum Abubakar Sure Boy, na kwa mantiki hiyo tutafanya naye kesho ili upate kujua kiundani kabisa maisha yake ya soka yalikuwaje, lakini pia hatutokuwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ili kuendana na muda, na badala yake sasa moja kwa moja tutaingia kwenye mijadala yetu ya siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Jemedari Saidi, Ramadhani Mbwaduke pamoja na Anwar Mkama. Bana wazee, mambo vipi?
Safi.
Mambo safi Lakini gwiji alikuwa sio Salumu Abubakar.
Kwema kabisa.
Ni Abubakari Salum.
Ni Abubakar. Wanachanganya changanya haya majina, wanachanganya sana.
Machinga ujue yule.
Eh?
Machinga mwenzio.
Ne machinga mwenzangu wewe? Okay.
Yeye anaitwa Abubakari Salum, mwanawe anamuita Salum Abubakari Salum. Mjukuu wake anaitwa Abubakari Salum Abubakari Salum. Majina yanajirudia rudia.
Haya bwana, kesho utamsikia kiundani kabisa Abubakar Salum Sure Boy, Sure Boy halisi kabisa. Huyu wa sasa hivi amechukua jina la baba yake. Kwa hiyo kesho kiundani kabisa utamsikia kile ambacho amekifanya kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Lakini moja kwa moja sasa twende tukaanze na wachambuzi wangu kwa kuangalia mada mbalimbali, na kubwa kabisa ni AFCON Tanzania tukishiriki, na siku ya Alhamis Tanzania ilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Tumefungwa goli 1-0. Lakini nini kimeonekana kwenye mchezo ule ukiwa zimesalia takriban wiki mbili hivi kuelekea kwenye mechi, kuelekea kwenye michuano mwenyewe ya AFCON? Na habari kubwa kabisa ama mjadala mkubwa kabisa ambao umeibuka baada ya mechi ile ni kwamba Stars inajilinda sana. Ramadhani Mbwaduke, Tuanze na wewe.
Yes.
Ni mechi ya kirafiki ya kujipima uwezo, lakini tukaonekana muda mwingi tunajilinda. Ni mbinu za mwalimu Amunike ama tulizidiwa?
Mi nafikiri ni mbinu za mwalimu, na binafsi mi napingana na wale ambao wanaiponda timu kwa namna ilivyocheza. Mi naona imecheza vizuri sana kiufundi na hata matokeo hayakuwa mabaya kwa 1-0. Na labda kwa kuongezea tu statistics, Misri waliposesi 70%. Shots walipiga 15, sisi tulibaki nazo 30, tukaattempt mara 7. Mwisho wa siku goli 1-0 la dakika ya 64. Kiasi kwamba mpaka Misri wenyewe walianza kupaniki, kwa sababu tukubaliane na ukweli, timu yetu kwa maana ya viwango ukiangalia na hao wengine tunaenda kushindana nao, japo wote tunaenda kwenye michuano, lakini bado kuna viwango, kuna kuzidiana. Kwa mujibu wa takwimu za FIFA, sisi mpaka tunafuzu pale ni wa 137. Katika timu zote kwenye michuano hii tulioipita kwa viwango ni Burundi tu ambayo yenyewe iko 138. Waliobakia wote wako juu, kwa sababu hata wale ambao wenzetu wengine wanaoingia kwenye michuano hii kwa mara ya kwanza, Mauritania ni ya 118, you can imagine. Kenya kama 125 hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi kwa maana ya underdog kwenye makaratasi, maana watu wataki tu kubaliana ukweli. Sisi ni underdog. Tu katika kundi C ambalo lina timu namba 1 kwa ubora Senegal, lina timu ya Algeria wapo kwenye form, lakini pia lina Kenya ambao tunajua nao vizuri. Kwa hiyo ili tuweze kufanya vizuri pale, lazima kwenye soka lazima ujue mpinzani wako ana strength zipi, ana ubora upi, ili wewe upambane nao. Soka ni mbinu. Umeona? Kwa hiyo mwalimu alichofanya kile tulichokishuhudia mechi dhidi ya Misri, kwa vyovyote vile ndivyo tutakavyoshuhudia mechi dhidi ya Senegal, mechi dhidi ya Algeria. Labda tofauti kidogo itakuwa dhidi ya Kenya, labda kwa sababu tunajiamini kwamba tunafanana fanana wenzetu hao. Lakini hao wawili majanti ambao kwenye makaratasi ndio wanachukuliwa kwamba ndio wataongoza, sisi tutawasumbua kwa mtindo ule. Na Misri hata goli lenyewe lilofunga ni kabahati mbaya tu fulani, walijisahau kidogo yule Ahmed Mohamed ambaye anacheza Aston Villa ya ligi kuu ya Uingereza, maana timu yao imepanda daraja, alikuwa ameachwa mbele kidogo, lakini kimsingi timu ilicheza vizuri sana kwa maana ya kuweza kuwa frustrate na kuwakumbusha Spurs wamewafunga Man City sorry, katika nusu finali Champions League Ulaya. Possession walimiliki mno Man City wakafa. Real Madrid ya mwisho kabisa kwa Ancelotti Walicheza dhidi ya Bayern Munich pale
Tutarejea kwako Mbwaduke.
Yeah.
Anwar Mkama, unaungana na Mbwaduke kumtetea Amunike kwenda kujilinda. Ni mechi ya kirafiki, nadhani ilikuwa ni mechi ya watu kufunguka, kupima kila nafasi imejiandaa vipi. Tuangalie washambuliaji wako imara kiasi gani, viungo wako imara kiasi gani, lakini pia tuangalie mabeki wako imara kiasi gani. Badala yake timu inakwenda kujilinda. Mpaka sasa hatujajua kama washambuliaji tuliokuwa nao wanaweza kutuvusha kupitia mechi ile, kwa sababu wote walionekana kulinda. Ukimwangalia Faridi Musa alikuwa kama beki namba 3, ukimwangalia Tom Ulimwengu alikuwa kama beki namba 2. Hata kati goli linafungwa, mtu ambaye alikwenda kumkaba mfungaji alikuwa ni Faridi Musa. Hatujapata ile kipimo halisi cha mabeki wetu kwamba washambuliaji wetu kwamba wanaweza kutusaidia kwenye michuano hii ya AFCON, kwa sababu wote siku ile walifanya kazi ya kujilinda.
Unajua game approach ya kocha mimi naiona ilikuwa ni sahihi kabisa. Na pengine inawezekana kuna timu ambayo imepata mechi nzuri za kujipima nguvu kama Tanzania, kwa sababu tunajipima nguvu na Misri yenye kaliba moja ya mpira jinsi inavyocheza sawa sawa na Algeria, sawa sawa na Senegal, lakini pia tunacheza na Zimbabwe ambayo tunaweza tukasema ni kama Kenya. Sasa unapocheza na timu ambayo ni mabingwa kihistoria wa Afrika, lakini pia ni timu ambayo katika viwango vya soka vya CAF lakini pia hata vya FIFA iko juu, lazima uheshimu. Na kocha alichojaribu kufanya ama game approach yake ilikuwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukajilinda kucheza na timu ngumu. Tuna timu ngumu mbili katika kundi letu la Senegal na pamoja na Algeria. Kwa hiyo ukiangalia kocha alikuwa anajaribu kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kinajihami, lakini pia kikitegemea zaidi mashambulizi ya kushtukiza. Na ndio maana alikuwa anamweka na msimamisha pale Simon Msuva, lakini Samatta akamwacha kama kwenye free zone akicheza nyuma Simon Msuva, lakini pia akiwa anarudi nyuma kusaidia. Na ule mfumo ni wa kawaida, ni mfumo ambao Jose Mourinho anautumia, ni mfumo ambao hata Liverpool waliheshimu sana AC Milan wakati ule klabu bingwa barani Ulaya, kama unakumbuka Gerrard alikuwa kama ni beki. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na ni mfumo ambao kocha anataka pengine tuutumie zaidi katika timu ambazo tukicheza nazo ngumu, Algeria pamoja na Senegal. Na ni kitu cha kawaida kwa sababu lazima muheshimu mpinzani wako. Kumbuka hawa wamecheza fainali za kombe la dunia zilizopita. Hawa Misri wako nyumbani, mabingwa kihistoria wa CAF. Sasa unapotaka tufunguke katika ule uwanja tuna historia mbaya sana. Tumefungwa, timu hii ya taifa imepigwa goli 5 pale, goli 4.
Lakini mechi ya kirafiki, hatupotezi kitu wala tukifungwa 10.
Mechi ya kirafiki, Mechi ya kirafiki maana yake nini? Mechi ya kirafiki maana yake unapima mfumo ambao unataka kuutumia katika timu ambazo utakutana nazo zenye kaliba tofauti. Sasa kocha ametuma mfumo wa kujihami ambao pengine atautumia katika mechi ya Algeria, katika mechi ya Senegal. Na ni kitu cha kawaida kwa sababu huwezi ukasema na Senegal ufunguke, haiwezekani, ni ngumu, wametuzidi pamoja na Algeria. Kwa hiyo mimi kusema kweli nasema ni sawa game approach ya kocha, sawa pia kumtumia mlinzi huyu Kesi, kwa sababu watu wanasema Kesi acheze mechi ya kwanza, lakini tukumbuke kwamba Kesi sio kwamba tu mechi ya kwanza tu anaikosa, atacheza mechi nyingine, na huyu Kesi atacheza na Algeria. Jinsi wanapocheza Algeria ni sasa wanapocheza Misri. Kwa hiyo ni muhimu pia kumjaribu Kesi. Huwezi kusema umweke nje kwa sababu tu mechi ya kwanza acheze. Mimi nadhani kila kitu kilikuwa sawa.
Jemedari, unaungana na wenzio, tumejilinda sana, ni sahihi?
Kwenye mpira kuna momenti mbili. Ya kwanza tukiwa na mpira, ya pili tukiwa hatuna mpira. Lakini katika momenti zote mbili tunacheza mpira. Kwa hiyo lazima ujue tunachezaje wakati tukiwa na mpira na lazima ujue tunachezaje tukiwa hatuna mpira. Kwanza nataka nikumbushe Watanzania, nadhani wanasahau lengo letu kuu. Lengo letu kuu sisi ilikuwa ni kuqualify kwa ajili ya AFCON baada ya miaka 39. Hakuna kitu kingine. Na baada ya kwamba tumequalify, sasa watu wamegeuka, wanadhani kwamba tunaweza tukamfunga mtu yoyote na hatimaye tunaweza tukawa hata mabingwa. Yaani mtu ameomba kiganja, kashapewa kiganja, atamani mkono mzima. Sisi uwezo wa kwenda pale tukamfunga mtu tukachukua kikombe kwanza hatuna. Tukubaliane, na tume struggle miaka 39 kutaka kufika tu kwenye shindano. Kila mtu hamu yake ilikuwa tunafikaje kwenye mashindano haya, tunafikaje kwenye mashindano haya. Tushafika, hili ndio lilikuwa lengo letu kuu. Tumwache Amunike atutengenezee namna sasa ya kucheza na hawa watu. Watanzania shida yetu moja tu. Hatunaga heshima. Kuanzia kwenye mpira wetu wa ndani. Unaweza kumsikia Masau Bwire hapa anapiga kelele anasema bwana Yanga wanakimbia tu, hawana uwezo. Akifika taifa anachukua 7. Unaweza kumsikia Julio kakaangu siku moja anaitukana Young Africa, kaja taifa akachukua 8 kwa sababu ya kutokuwa na heshima. Mpira una heshima.
Lazima ujue uzuri wa mpinzani wako, ujue, utambue uzuri wake na udhaifu wako, na ukubali kwamba mimi nakwenda kucheza na timu kubwa inayonizidi ABCD, mimi nifanyeje kuwa frustrate wao, at least mimi nipate matokeo yangu. Amunike amecheza mpira wa Afrika, amecheza hapo Misri kabla hajaenda Ulaya, anaujua mpira wa Afrika, anajua wa Afrika, anatujua mpaka sisi wa Tanzania, sio? Amejua baada ya kukaa na sisi tabia zetu hazitofautiani na Afrika wengine. Unaona, tumeenda pale, kila mtu sasa hivi kwenye mpira anajiona yeye anajua, anaweza sasa akautolea mifano mpira. Lakini tulikuwa na mwalimu Mkwasa nakupa mfano, tucheza na Algeria tukawafunga magoli 2-0 mpaka dakika ya 75. Mwalimu mimi naweza kusema anisamee, hakuwaheshimu tena Algeria, akaona au Algeria wa leo ndo nitakao wapiga tano. Alikuwa anacheza na holding midfielder hao wawili, Himid Mao Mkami na Mudathir Yahya Abbas. Wanacheza pale. Ukicheza na holding midfielders wawili, technically wewe unazuia, umepata magoli mawili ukiwa unazuia. Mwalimu akaamua kufunguka, kamtoa muda akamuingiza Ndemla ambaye ni attacking oriented, akaenda kwenda mbele kuongeza mashambulizi ili at least tuwafunge goli la tatu na la nne. Kilichotokea, Himidi akazidiwa kwenye eneo la ulinzi, tukafungwa magoli mawili, mechi ikaisha 2-2, kila mmoja akatoka taifa pale kama vile tumefungwa. Amini kilichotokea dakika 15 za mwisho, lakini tungewaheshimu, tungepata mwalimu ambaye ana heshima. Maana yake sasa badala ya kuongeza mashambulizi angetafuta mtu mwingine, akaja kufanya role nyingine, walinzi wakawa watatu, tukatoka tumewafunga at least Algeria, tumeweka rekodi na sisi tumewafunga Algeria. Kilichotokea tumeenda kucheza mfumo ule ule kwao, tumechukua 7. Heshima kwa mtu aliyekuzidi kwenye mpira ni kitu muhimu. Amunike anajua hawa watu wametuzidi, anatafuta namna ya kucheza nao toka wa frustrate. Hivi ikitokea tunafika dakika mpaka ya 60 tunacheza na Algeria au Senegal hatujafungwa, nani atakuwa kwenye pressure kubwa? Sio sisi, Senegal tunakuwa kwenye pressure kubwa.
Ni Senegal au Algeria? Ni kweli.
Lakini kuna ubaya gani tukiwa hatuna mpira alafu tukamwona Faridi Musa anakuja kuzuia? Tukiwa tuna ubaya gani tukiwa hatuna mpira tukamwona Ulimwengu anakuja kuzuia? Je, ni vibaya pia kumuona Shabalala anashambulia au Gadel Michael au Hassan Kesi anafika kwenye eneo la 18 la adui na akafunga goli? Tumeona mara ngapi hapa Shomari Kapombe anafunga magoli? Tumeona mara ngapi Ulaya wa Trent Alexander-Arnold anafunga au anasababisha magoli? Ndio modern football, wanatakiwa watu kule. Mwalimu unachokiona ametengeneza mfumo wa kucheza na watu wengine. Ndio maana wachezaji pendwa, kwa sababu hawaendani na mfumo huu, hawakujumuishwa kwenye timu. Mtu anaweza akashangaa kwa nini leo kuna matukio yametokea pale, mtu kama Erasto Nyoni, mtu anapiga hesabu, kwa nini Erasto asingecheza hata namba 2, Erasto angecheza namba 6? Hiyo timu yako wewe sasa na mfumo wako. Lakini Amunike ana kitu anakitengeneza. Pia ajabu nyingine, hata baada ya Graham Morris kuumia, ulitegemea mtu kama Erasto Nyoni akacheze namba na akacheze na Kevin Yondani, aliyeingia alikuwa Sonso.
Sonso.
Unaelewa? Kwa hiyo kila mwalimu kwenye mpira wa kileo kinachojulikana ni work rate, uwezaji wako wa kufanya kazi pale kiwanjani. Ona mpira ulivyokuwa unachezwa Himidi, hakuna ambaye amjui Himidi kwa uwezo wake kunyang'anya mipira, lakini inawezekana haiko accurate kwenye kupiga pasi. Yuko pale Faisal Salum, kazi yake ilikuwa moja tu, mpira ukinyang'anywa, more especially kipindi cha pili, anapiga accurate pass ya mipira mirefu. Kazi yetu sisi tukinyang'anya mpira kuwa frustrate wale, tunatakiwa tuwe na watu wenye kasi. Ndo tuna Simon Msuva, tuna Mbwana akiwa na mpira mguuni anakuwa na kasi kubwa, tuna hao wa kuongezeka wakina Ulimwengu, Hassan Kesi anaweza kupanda na kushuka. Tutatakiwa kuwafunga baada ya kuwashambulia kwa kuwastukiza, lakini tu sustain maumivu ya kuzuia. Tunazuia sasa, tunazuiaje? Alafu unakwenda kucheza game hizo huna plani. Plani ndio hii inatengenezwa, huja iapply. Tumeiapply kwenye mchezo huu. Kwa hiyo pale anachokiona mimi mwalimu sasa nawaambia kutokana na video ya ile mechi, anawaonyesha wachezaji kwamba bana, hapa tatizo lako lilikuwa hili, kama tunafungua ile goli Faridi alichelewa kufika. Maana yake inaonekana kabisa kwamba Faridi ulichelewa kufika wewe na Kesi. Kesi cross imetoka kwake, alimpa mtu distance kubwa ya mita 3 au 4 mpaka mtu anapiga cross. Cross him down, hawezi kupiga cross pale alipo ukimsogelea. Lazima atakuwa anamwambia kwamba wewe ndio umempa huyu mtu nafasi ya kupiga cross. Jamani, tumwache mwalimu atutengeneze. Sisi wenyewe tumeishi miaka 39 tunahangaika. Mtu anakuja leo anasema Kevin John angepelekwa, unajua angekuwepo akapata na yeye kujifundisha. Kuna vitu tunaweza tukavisababisha, yani tukafanana na Ulaya wenzetu, lakini kuna vitu vingine sio lazima tuvifanye kama walifanya Ulaya, kwa sababu Ronaldo Lima mwaka 94 Alikuwepo Marekani wakati Brazil inachukua kikombe Ameishia kukaa substitute.
kwenye kombe la dunia.
Mwaka 98 Ronaldo akawepo pia Ufaransa. Akawa anacheza mechi zote, ndio tegemeo la timu. Sasa Kevin tutamchukua leo, tutaenda kumweka substitute. Nani anajua sisi kama msimu ujao wa mashindano haya tutafaulu? Tumekaa miaka 39. Si atakuja kucheza mwanawe tena? Acheni na hivi vitu jamani.
Haya bwana. Amunike amekuwa na trend ya kuwatumia watu kwenye sio maeneo yake. Alifanya hivyo kwenye mechi nyingi tu, na juzi nikamwona tena anafanya hivyo, anamtoa Farid Musa, natural wing ama winga asili upande wa kushoto. Nikatarajia ataingia winga mwingine, lakini badala yake akaingia Shabalala. Hii ina maana gani?
Tunarudi yale yale kwa kimsingi mengi kama ameshatoka kufafanua mwalimu Jemedari, ni kwamba mwalimu anaangalia aina mpira unavyokwenda. Katika mpira wa kisasa lazima uwe flexible kulingana na mahitaji. Kwa hiyo kwa siku ile, kwa sababu anajua kabisa anazuia zaidi. Kwa lakini kuna counter, yani mpira ukiupata kuwaisha mbele. Shabalala ni mzuri sana katika kuwahi mbele vile vile kila mpira tunaupata, kwa sababu kule nyuma tayari walikuwa kwa kiasi kikubwa tumeweza kuwa contain wale kina Mohamed. Lakini kikubwa nataka kukumbushia tu kuongezea yale ambayo tumeshazungumza kabla kwa kuwalinganisha wakubwa, maana labda unaona hivi labda anafanya Muniki mwaka 2009 2010 wakati Inter Milan ilichukua ubingwa Champions League, mwalimu akiwa Jose Mourinho, Samuel Eto'o Fils miongoni mwa top strikers wa dunia alikuwa katika mechi dhidi ya Barcelona.
Tutarejea huo mfano wako madhubuti sana huo, tutarejea hapo Mbwaduke, lakini kwa sasa hebu tukapate break alafu tutarejea. Bwana. Yes, tumerejea na tunaendelea Ramadhani pale ambapo tumeishia. Ulikuwa unatoa mfano.
Nilikuwa nakumbushia mwaka 2009 Inter Milan, kocha akiwa Jose Mourinho, Samuel Eto'o Fils akiwa top striker wa dunia kwa wakati ule. Katika mechi dhidi ya Barcelona, kwa kujua mahitaji ya Inter Milan ni kuvuka, ni matokeo. Katika michuano kama ile unatakiwa matokeo zaidi, sio urembo na kupossess. Barcelona walimiliki mpira asilimia 74. Si afadhali sisi Taifa Stars walimiliki asilimia 30, Misri 70. Barcelona 74, Inter Milan asilimia 26. Eto'o majukumu yake siku hiyo badala center forward alikuwa namba 2 wa Inter Milan. Mwisho wa siku aggregate Inter walishinda goli 3-2. Finali wakacheza na Bayern. Bayern Munich walipossess asilimia 68, Inter asilimia 32, wakashinda goli 2 bila zilizofungwa na Milito, wakachukua ubingwa. Juzi juzi tu hapa mwaka wa mwisho wa Carlo Ancelotti akiwa Real Madrid, Santiago pale wanacheza na Bayern Munich ya Pep Guardiola. Guardiola alimiliki asilimia 73. Real Madrid kwa mara ya kwanza ndani ya uwanja wa Santiago wanakuwa bossed na wageni kwa asilimia 73 kwa 27. Goli alifunga Karim Benzema, Real wakashinda. Mechi ya pili wameenda Allianz Arena. Guardiola tena kamiliki asilimia 69, Real Madrid asilimia 31, wakashinda goli 4 bila Real Madrid. Kwa hiyo ni mifumo, unataka nini? Unataka matokeo, sio kitu kingine. Kwa hiyo Amunike na alishaonyesha katika hapa tulipofuzu back, tumekwenda kwenye hii michuano baada ya miaka 30. Watu wanasahau. Mechi ya kwanza kabisa tulicheza na Uganda. Uganda hamna asiyejua katika East Africa hii, wale ndo namba 1 kwa soka kwa East Africa. Wako wazuri mno.
Yep.
Tumekwenda pale mechi bila bila, na dakika ya 69 Thomas Ulimwengu alifunga goli zuri tu, lakini refa alilikataa kwa kusema kwamba amechezewa faulo kabla ya kufunga. Angeacha advantage maana tungeshinda ile mechi. Kwa hiyo wakati mwingine unaangalia unacheza na nani na lengo ni nini. Misri kama ulivyotoka kuzungumza wenzangu, hata mimi nilisema kabla, Misri ndo kaliba zile zile za Senegal, za Algeria. Hatutarajii utokee muujiza eti sisi tumiliki mpira zaidi dhidi ya Senegal. Hatutarajii kumiliki mpira dhidi ya Algeria. Sasa kama ni hivyo basi tutacheza mpira upi? Ndo amecheza wa namna ile. Na hatutarajii vile vile ukiwa underdog, tafiti zinaonyesha, nilishawahi kuzisema siku moja hapa za kina Robson. Underdog marefali huwa wana tendency ya kuwabeba wakubwa hasa katika dakika na vifaulu faulu vidogo vidogo kwenye 50-50 balls, wakati mwingine anakuwa favored mkubwa. Utafiti ulifanyika katika La Liga Spain mwaka 2014 15. Kwa hiyo tunacheza na wakubwa. Kwa hiyo refa vile vile atakuwa na wafavor zaidi wakubwa. Mechi pale tunacheza na Misri ni wenyeji, Wako kwao, tumecheza ile mechi, refa pia vile vifaulo vidogodogo alikuwa anawabeba, ndo mazingira tutakutana nao. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa best kabisa kwa sisi, maandalizi yetu na mfumo aliotumia mwalimu ulikuwa sahihi, kwa sababu ilifika mara mpaka kina Boko nani wote wanarudi nyuma kusaidia, na ndio timu inatakiwa ishinde, work rate iwe kubwa, wacheze kwa malengo na maelekezo ya mwalimu, ndo discipline, ndo tumepata matokeo yale. Walipata goli dakika 64.
Umiliki wa mpira kwa Stars ni mdogo sana ama uko chini. Unaweza kukuta saa nyingine wako wenyewe wawili tu, lakini mtu anatoa pasi nyeusi, pasi mkaa, tunaitaga hivyo.
Hapo tatizo.
Shida ni nini unadhani, Mkama?
Sasa unajua Ahmed, katika mechi za kirafiki pia lazima tugundue makosa, na katika kosa ambalo lipo ambalo Amunike anatakiwa alifanyie kazi ni kuwajengea uwezo wa kujiamini wachezaji wake, na hasa tukianza katika safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi ina wachezaji ambao wanacheza aina moja ya mpira, na hiyo ndani kidogo ana aina mbili tofauti, lakini Agrey Morris ni aina moja tu ya mpira ambao anaicheza, ambayo akipata mpira ni lazima apeleke mbele, na hata uwezo wake wa kujiamini pia si uwezo wa kujiamini mkubwa. Angalia katika ile safu ya ulinzi, mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kujiamini na anaweza akaondoka na mpira alikuwa ni Kesi peke yake. Sasa lazima kocha awaambie wachezaji wake ni lazima wajiamini, mpira sio bomu. Lakini pia kitu kingine kinachosababisha kwa nini usijiamini ni kwamba hawakaribiani. Yaani anapopata mpira mwingine anaona kama mechi kama hii alikuwa anaona tu rangi nyekundu peke yake. Ukicheza mpira ipo hiyo uwanjani, unakuwa huwaoni wenzako, unaona tu rangi nyekundu kwa sababu walikuwa wakaribiani. Hilo nalo lilikuwa ni changamoto kubwa nyingine. Lakini pia nyingine ni kwamba ambacho nimekiona inabidi kocha akifanyie kazi ni namna ambavyo pia uharaka wa kutoa pasi. Ukimwangalia Faridi alikuwa anazuia mpira vizuri sana na dribble, lakini uharaka wa kutoa pasi ipeleke wapi kwa wakati mwafaka ulikuwa nao ni mdogo. Kitu ambacho mimi nadhani inabidi akifanyie kazi katika hicho, na lazima wajengee uwezo wa kujiamini, la sivyo tutakuwa tunapoteza mipira mingi ambayo tutakuwa tunafungwa.
Kwa ufupi Jemedari, kupitia mechi hii tunaiona wapi Stars ndani ya AFCON?
Kwenye makaratasi sisi tuna matatizo makubwa kwa sababu tunacheza na watu ambao wametuzidi, lakini kama mawazo ya mwalimu hivi yanavyokuwa displayed kwa kucheza namna hii, wachezaji wataongeza umakini kwa sababu tumezungumzia hapa, ulikuwa unazungumza kuhusu passing na nini. Hiyo ni tofauti yetu sisi na walioendelea. Kumakinifu kwenye kiwanja kwa muda mrefu, lakini accuracy passing, kujua wakati gani na mkaba mtu na mpira, wakati gani na kaba eneo, wakati gani naona kiwanjani, unatakiwa umuone mtu, uone nafasi, uone na mpira. Tofauti kubwa haviwezi kupatikana hivi au ukaviona kwenye level ya mashindano. Unajua mashindano haya kwetu sisi Afrika, ukiacha World Cup, hili ndio shindano kubwa linalofuata, sio?
Ndio.
Sasa haya mashindano tujue jamani, kuna wachezaji humu wengine wanatoka Lipuli, wengine wanatoka Ndanda, sio? Wanakwenda kucheza na wachezaji ambao level yao haiko sawa sawa na Ndanda na Lipuli. Ndio maana kama kuna watu wanauelewa mkubwa wa kimbinu humo, atakuwa Mbwana Samatta, atakuwa Thomas Ulimwengu, atakuwa Msuva, ndio ambao uelewa wao mkubwa.
Msuva.
Lakini sasa sisi ili tufike kwenye level hiyo tunahitaji kutoa wachezaji wetu wengi kwenda kucheza nje. Ndio tuna Kesi anazungumzwa hapa kama mtu ambaye hata ukiangalia mechi alikuwa kweli anajitahidi kufanya hivyo vitu, lakini je, umakinifu wake kwa kucheza Zambia ni sawa sawa na mtu anayecheza Ulaya, ni sawa sawa na mtu anayecheza kaskazini mwa Afrika? Ndio tunataka Himid Mao acheze huko, tunataka Kishiza Kichuya acheze, tunataka Yahaya Zaidi acheze, tunataka na wachezaji wengine, tuone Shabalala, tumuone Gary Michael, tumuone Kevin Yondani, tuone na wengine wanacheza huko, ili tukiwaita mwalimu atakapokuwa anaelekeza hizi mbinu, vitu kama accuracy ya kupasi, namna gani unamuona unamkaba adui na nafasi, ni vitu vidogo tu, mwalimu anaunganisha watu, tunacheza, tutaiona hiyo tofauti. Lakini je, Stars hii inayocheza sasa ni sawa sawa na Stars ya miaka ya nyuma? Kuna tofauti kubwa, kwa sababu watu uelewa umeongezeka. Tukubaliane jamani, tumpe mwalimu nafasi kwanza tu, sisi kazi yetu ni kuisupport tu kwa sasa hivi. Lengo kubwa la timu hii limetimia, kucheza AFCON baada ya miaka 39. Kitakachotokea hapa ni ziada, ni nyongeza. Mimi kwangu sina cha kuwadai, wakifungwa mechi zote, wakitoa draw, wakifanyaje, lakini namna wanavyocheza kwangu mimi tunatengeneza mfumo wa kuja kurudi tena kwenye mashindano baada ya mashindano haya. Ndipo sasa tutaanza kusema tumetoka juzi tu, tunakwenda tena leo, tunatokaje? Uganda leo hawana excuse, wametoka mashindano yaliyopita, walivyojaribu World Cup wakashindwa hatua chache, wamekuja mashindano haya. Unaona kutoka mashindano yaliyopita kuja kwenye mashindano haya wamekwenda through tu kwenye qualification, wamecheza mpaka tunacheza na sisi, hawajafungwa hata goli moja. Wamekuja hapa, wamekuja kutembea, sisi tumewafunga magoli matatu. Kwa ndo mpira ulivyo hivyo.
Haya bwana, kwa hiyo cha msingi ni kwamba Watanzania tuiunge mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kila mtu asiwe kocha sasa.
Yes.
Tumemwamini Amunike, tumwachie timu na tusubiri kazi yake. Lakini kubwa kabisa ambacho kinazungumzwa na wachambuzi wangu hapa ni kwamba tusitarajie makubwa sana. Kufuzu kwenda AFCON kwetu tayari ni kitu kikubwa. Mengine hayo yatakayotokea ni ya ziada, lakini tuendelee kuisapoti na kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na kesho itakuwa tena dimbani dhidi ya Zimbabwe, ni mechi nyingine ya kirafiki ya kujipima uwezo. Nafikiri ndio itakuwa mechi ya mwisho eh?
Yeah.
Yeah.
Ya mechi ya mwisho kesho tarehe
Tukitoka hapo tena tarehe 23 dhidi ya Senegal.
21 huko.
Bana, tuje kwenye usajili. Dirisha ama kipindi kikubwa cha usajili kinaendelea. Kuna baadhi ya sajili ambazo zimekamilika, lakini usajili ambao umeonekana jana kufanyika ni usajili wa mlinda mlango wa zamani wa Yanga na Tanzania Prisons, si mwingine ni Beno Kakolanya ambaye rasmi amejiunga na Simba. Mbwaduke, Beno Kakolanya ni chaguo sahihi ndani ya Simba?
Yeah. Mimi nafikiri ni sahihi kwa sababu katika mechi chache alizocheza Yanga msimu huu alionyesha kiwango kikubwa sana, na ilifikia mahala yeye ndo alikuwa nambari 1 golini. Na kati ya mechi ambazo aling'ara sana ni mechi kati ya Simba dhidi ya Yanga.
Ndo, hapo hapo pia ukitoa mechi hiyo kuna mechi nyingine ambayo Kakolanya alionyesha kiwango kikubwa sana, maana hiyo mechi ndo ambayo tuseme imempa jina kubwa.
Yes.
Kuna mechi nyingine ambayo alifanya kazi kubwa Kakolanya kiasi kwamba Simba wanashawishika kumsajili.
Kumsajili. Kiukweli wenzangu watanisaidia kuhusu records, lakini naikumbuka zaidi ya mechi ya Yanga kwa sababu ni mechi kubwa, imejaza watu pale. Simba walishambulia zaidi, Yanga walicheza kuzuia zaidi. Mashuti yalipigwa 20 golini kwake, 10 on target zote alicheza na akaipa Yanga sare ya barren draw, yani ya bila bila.
Yep.
Ili ilimuinua sana, lakini pia ni heri kwake kwa sababu kwa muda mrefu katika msimu huu alikuwa akihusishwa sana na klabu hiyo, na hasa kuhusiana na management yake binafsi kwamba iko connected na Simba. Kwa hiyo hatimaye amemaliza mzizi kwenda huko, labda atacheza kwa amani zaidi, lakini pia kwa kaliba hiyo anaweza akawa backup nzuri au changamoto kwa kina Dida kama atakuwepo, lakini pia na Manula kama ambao bila shaka watakuwepo wote hao. Yeye ataongeza changamoto, kwa hiyo kuimarisha katika eneo lao la golini, kwa sababu ikumbukwe Simba kama ilivyokuwa msimu huu, msimu ujao ina maana atakabiliwa na michuano mingi. Wana Premier League kutetea ubingwa wao, lakini wana Champions League wakilenga wavuke hatua waliofikia robo finali, lakini wana kombe la FA, kuna kombe la Mapinduzi. Yote hii kwa klabu ya hadhi ya Simba iliyoonyesha msimu huu, wanahitaji golikipa wa kaliba ya Kakolanya. Binafsi nadhani ni chaguo sahihi kwa Simba na Kakolanya.
Chaguo sahihi. Kuna Salim, kuna Dida, kuna Manula. Wai Kakolanya?
Hivi Duda naye si kwa mkopo ama Duda
Dida. Duda yuko kwa mkopo
kwa mkopo. Kwa hiyo bado tumehesabu hapa.
Nduda kwa mkopo na Nduda.
Sasa hapa kuna ndio namaliza mkataba.
lakini ndo anamaliza mkataba, sio kwa mkopo.
Kwa hiyo anaweza simuongezee. Anyway, tuwataje hao ambao wapo. Salim, Dida na Manula.
Hapa kuna shughuli na lakini Simba ina historia kuwa na makipa wazuri kwa wakati mmoja. Labda kocha atanikumbusha na Rama. Kuna wakati Tanzania ishakuwa na Mwameja na Steven Nemes. Na walikuwa katika Steven Nemes na Katuba wakiwa katika kiwango bora kabisa.
Mwameja, Steven Nemes na Katuba.
Na kuna wakati pia walikuwa na Juma Kaseja wakiwa na Mustafa katika kiwango bora kabisa. Kwa hiyo ni Simba ndivyo ambavyo wanavyopenda zaidi kuwa katika namna hiyo na mazingira hayo. Lakini sasa tuangalie kwa upande wa mchezaji. Sasa kwa upande wa mchezaji hapo kuna changamoto. Kwa sababu kihistoria pia Simba ina utamaduni wa kumtumia kipa yule yule mara nyingi. Patrick Phiri wakati Simba inachukua ubingwa kwa mwaka gani ule, lakini walimtumia Juma Kaseja mechi zote alicheza. Na hata tumeona Manula amecheza karibu mechi zote za ligi kama sikosei, kama sidhani kuna siku kama kuna mechi amemiss.
Baada ya kuanza kuwa na ratiba ngumu ndo
Ameacha ndo akabadilisha.
Akaanza kuchanganya. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba lazima kisaikolojia ajijenge kwamba anaenda katika ushindani wa hali ya juu, si ushindani wa kina Kindoki, si ushindani wa Kabwili, anaenda katika mazingira hayo, na ni nzuri kwa mchezaji, lakini pia kuna wakati mwingine inaweza ikawa sio nzuri. Tumtakie kila la heri. Mimi namtakia kila la heri.
ni usajili wa kukomoa ama ni usajili ambao tuseme umetengenezewa mazingira na meneja wake Suleiman Harub ambaye pia ni kiongozi wa Simba?
Ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Suleiman Harub wa kuchaguliwa tena kupigiwa kura na wananchi.
Yeah.
Lakini kwangu mimi sio vibaya kuona connection hiyo. Sioni ubaya wowote, lakini kuna vitu vya msingi. Unapokwenda kwenye timu kwa timu kumsajili Kakolanya ni kitu kizuri. Tena kitu cha maana sana, kwa sababu unapokuwa na goalkeeper namba 1 wa nchi Alafu una backup yake ambaye ndio assistant goalkeeper wa nchi pia. Unajua baada ya Manula kwenye national team alikuwa anakuwa namba 2 alikuwa yeye Kakolanya.
Ni Beno.
Sio? Sasa kama una uhakika kwamba goalkeeper namba 1 naye na namba 2 pia naye, ni kitu kizuri kwa Simba, kitu kizuri. Kwa mchezaji sasa ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu gani? Unaweza ukapambana ukapata nafasi hapo tena umetoboa, au usipate nafasi ukahisi kama umekwenda sehemu sio. Unaona? Lakini kwangu mimi nadhani amekwenda kuleta changamoto nzuri. Kwanza kama asingekwenda Simba, maana yake angekwenda Azam.
Simba.
Kinyume na hapo angekwenda timu ya chini sana ambayo isingempa heshima, ingawa angepata nafasi nzuri ya kuita national team. Wakati Kaseja na Albatezi wanacheza, kocha alikuwa sinafikiri Maximos nani, akawa anaomba Batezi atafute timu nyingine akacheze ili apate asiache kumuita kwa national team, kwa sababu national team unaitwa kwa current performance.
Ndio kwa Maximo.
Sasa unamsubiri Kaseja, Kaseja haitwi national team, wewe unaitwaje? Tatizo.
Na Kaseja anadaka hadi mechi za kirafiki.
Lakini shida ni hivi, ni sawasawa mzee, una manager wa TANESCO yuko hai, hana majukumu mengine, ataingia ofisini tu, kazi zake za management zote atazifanya yeye. Sasa kama kuna meneja msaidizi atasubiri msafiri. Sasa meneja anasema leo siingii bwana, meneja msaidizi apate kazi ya kufanya, haiwezekani. Yeye atakwenda ofisini, atafanya shughuli za ofisini mpaka pale zitakazo bana, hii sasa mpelekee msaidizi wangu.
Ndio. Atakapotokea dharura.
Sasa ndo FA sema atacheza Beno Kakolanya sasa FA tena na Kakolanya naye acheze, lakini meneja mwenyewe yupo shughuli, anasema kuna safari nitakwenda mwenyewe, mwache aende, sio kazi yake.
Labda Ahmed, sorry, kabla hujauliza swali lingine, kwa kuongezea tu hapo, best practice inaonyesha dunia nzima klabu moja haiwi na makipa bora wa kiwango sawa wakakaa pamoja, haipo, kwa sababu katika namba ambazo kocha aweze kagambo ni goalkeeping, na ndio maana unakuta leo hii Thibaut Courtois na Keylor Navas wa Real Madrid.
Ndio. Yeah. Yes.
Navas ndo aloipa mataji matatu mfululizo ya Champions League, lakini kwa sababu kuna Thibaut Courtois wote ina maana kama wanafanana tayari pale inakuwa shida, lazima atoke pale kwa sababu hakuna
Yeah.
Kuongezea Rama, kuongezea tu Navas yuko sokoni.
kubahatisha katika goalkeeping. Akiwepo mmoja, yes. Unaona sasa. Lakini sio hiyo.
Inabidi ampishe Courtois.
Na Peter Cech alitoka Chelsea akaenda Arsenal baada ya Thibaut Courtois kupewa nafasi pale. Lakini Thibaut Courtois alitolewa kwa mkopo akaenda Atletico Madrid baada ya Peter Cech kwa katika kiwango cha juu Chelsea. Kwa ufupi, klabu zote kubwa namba moja tofauti na namba nyingine mule uwanjani huwa hazina watu wawili wa kiwango kimoja kwa maslahi ya mchezaji mwenyewe. Kama walivyotoka kusema wenzangu pia kwenye klabu that's best, kwa sababu binadamu ameumia, anaingia anakuwa na kiwango kile kile. Lakini kwa mchezaji mwenyewe itakuwa ngumu hata kuitwa taifa, ataonekana vipi? Kwa sababu anacheza huyo huyo.
Haya, tuje tutazame swala jingine linalohusiana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori ambaye rasmi ameaga kwamba anaachana na klabu hiyo, na bodi ya klabu imempa miezi miwili ili watafute mrithi wake. Anwar Mkama, Crescentius Magori amehudumu kwa kipindi kama cha miezi 6 hivi ama sio mwaka mmoja. Anaondoka anakwenda kuwa mjumbe tu wa kawaida ya bodi na si mtendaji wa klabu. Ni pengo gani Magori analiacha Simba?
Anamwachia deni yule ambaye atakayefuata. Kwanza nadhani katika malengo ya Simba ilikuwa ni kufika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na umefika na umeenda hata katika hatua ya robo finali. Lakini la mwisho zaidi, Magori nilichokipenda ambacho amekisema ni kwamba yeye anaondoka katika nafasi ile ya mwachie kijana energetic, kijana mwenye nguvu ambaye anaweza kaendelesha, kwa sababu ni mtendaji. Yeye anaenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Ni kweli na ni sahihi kwa Magori kusema vile, japo kuna watu wengine wamepokea tofauti, lakini mimi nadhani ni sahihi kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameshika katika senior level, katika senior level nyingi ameshika.
Lakini hana uzee huo Magori,
Ana
hana uzee huo
miaka 55 na zaidi.
Ni mkubwa, ni mtu mzima, ni mtu mzima
55.
Na zaidi
Kwa hiyo anashindwa kukimbizana
anakaribia 60.
kabisa.
na majukumu.
Na kabisa, kwa sababu ni nafasi sio ni mtendaji Ahmed, unatumwa fanya hiki, hakikisha Simba kuna tumeweka sera fulani hivi. Kwa hiyo Magori yuko sahihi kusema vile, na ukimwangalia Magori alichokifanya ni kwamba ni senior kwanza, kumbuka amekuwa makamu mwenyekiti wa TFF, ameshika nafasi nyingi za juu hata nje ya soka.
Yeah.
Kwa hiyo yupo sahihi na anamwachia deni kubwa sana CEO atakayefuata
Inawezekana nafasi ya utendaji mkuu kwake ni ndogo.
kabisa.
Lakini kama una inferiority, I mean superiority complex, kama ukijihisi kwa hiyo ni superior kwamba nawezaje kutoka mkurugenzi katika wakurugenzi wa NSSF afu nakuja kuwa mtendaji wa club, natokaje kuwa
Ne. Wa klabu.
Makamu mwenyekiti wa TFF.
vice chairman au vice president wa TFF afu nakwenda kuwa mtendaji wa club?
Vice chairman, yeah.
Then utaona kwamba nafasi ni ndogo. Lakini kama uko mobile bado nafasi ni kubwa kwa mtendaji mkuu wa Simba. Lakini mimi nimemuelewa kitu kimoja Magoli, yeah? Anasema yeye umri unamwacha, anahitajika kijana, lakini pia nataka kuamini kwenye falsafa ya Simba. Walikuwa wanamtafuta mtu ambaye anaweza akaitransform klabu pamoja na kuwa kwenye utendaji wake, lakini klabu ijiingize kwenye biashara zaidi, kwamba mawazo yako na malengo ya klabu na ishu za kibiashara, kwa sababu Simba inataka kujitegemea kibiashara, inataka kutoka hapa ilipo kwenda eneo ambalo TP Mazembe si na timu zingine Raja Casablanca wapo. Je, hapa Tanzania mtu huyo tunaye? Kama hatuna, Simba walitaka kumhaya mtu kutoka nje ili aje ampate Mtanzania wa hapa nyumbani aweze kuishi naye kwa mwaka mmoja na nusu miwili, ili yule Mtanzania awe anajifunza kutokana na huyo mtu, then kwa kipindi cha miaka 10 15 huyu Mtanzania aweze kuitoa Simba hapo ilipo kwenda mbele. Mtu huyu hawezi kuwa Magoli kwa umri wake ulivyo, na mwenyewe ameshaanza kuadmit kwamba je, anaweza kufanya Simba kwa miaka 10? Akafika 60 na kitu, anaweza akawa 65 bado anafanya Simba?
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo anahisi kwamba is ups and downs alizokuwa anazizungumza kwa busara kabisa kwamba bana, sasa utakiwa kwenda Shinyanga urudi, utakiwa kufanya hichi, usimamie watu. Yeye kashajiona kwamba huko chini ameifanya, na unajua kwenye miaka 55 kwenda juu serikali haikuwa haina maana kusema ukifika 60 unatakiwa upumzike. Maana yake anakwenda kwenye umri wa kupumzika, lakini anaanza majukumu ya kila siku ya mikiki mikiki. Anahisi kwamba na level yake alisema kwamba sisemi kwa siku, au mimi sikumuelewa kwamba alikuwa bodi ya wakurugenzi. Anasema yeye level yake ni kuanzia bodi ya wakurugenzi kwenda mbele. Sio kwamba kwa sasa hivi anaenda kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa sababu nafikiri bodi imetimia.
Yep.
Ambao washachaguliwa na wale walioteuliwa na mwekezaji, nafikiri wametimia. Ila yeye anahisi kuanzia hapo kwenda juu ndio eneo lake kufikiria mipango mikubwa miaka mitatu, minne, mitano ya Simba, alafu mtendaji awe anaitekeleza, sio yeye watu wanafikiria anatekeleza yeye. Mimi hapo nimemuelewa 100%.
Haya bwana, kila la heri Crescentius Magori. Na wakati Magori anaondoka hivyo Simba, Ammy Ninje aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF na yeye TFF imesema kwamba tuseme wameachana naye ama ameondoka, na sababu kubwa tajwa ni kwamba majukumu ya kifamilia yamembana, na hivyo ameamua kwenda kukaa na familia na ameiachia nafasi ya ukurugenzi wa ufundi. Hii sababu ni ya ukweli ama kuna kitu nyuma ya pazia? Jemedari
Sababu hii imetoka kwa nani?
amesema TFF, Rais Karia pamoja na mwenyewe Ammy Ninje.
Taarifa ile ya TFF ilikuwa inasema hivyo, ile isambaa mitandaoni ilikuwa inasema hivyo kama ni sababu za kifamilia.
Nilimsikia
Familia aligusia pia, Karia aligusia sababu mojawapo ni aliisema kwenye utambulisho wa jezi.
kwenye utambulisho wa jezi alisema familia.
Yes. Lakini kulikuwa na taarifa ambayo inasainiwaga na Ndimbo.
Yep. Nadhani hiyo sikuisoma.
Ile umeiona?
Inawezekana haikuingizwa hiyo, sijaiona.
Na yeah. Lakini sasa sisi tuchukue hizo hizo. Mimi sitaki kuisema huko sije kaleta controversy ambazo
Ni kweli.
Ni kweli.
hazina sababu. Tuseme hiyo sababu ya kifamilia. Yes, kwa sababu inahusu familia, imezungumzwa na mwenyewe, imezungumzwa na rais wa TFF, si hatuna sababu ya kupinga kwa sababu ni sababu za kifamilia. Lakini kama zingekuwa sababu zingine za kiutendaji, nafikiri ndio tukianza kuuliza sasa kwamba inakuwaje.
Kujadili hapa. Lakini yote kwa yote Mbwaduke, chini ya utawala wa Ammy Ninje Tanzania imeweza kufuzu AFCON baada ya miaka 39. Tumtambue Ammy Ninje kama shujaa wetu.
Sio mbaya kwa maana ya misingi, lakini napata kigagaziko kini kwa sababu katika soka maoni yanatokana na takwimu. Umeona? Hamna ujanja ujanja mwingine.
Ndio.
Takwimu kama kwenye eneo la vijana kulikuwa na shida, lakini tumefuzu. Kwa hiyo napata 50-50, ana mahala kweli kwa Comcredit akiwa kama kurugenzi ya ufundi, kwa sababu kweli tumefuzu kwenye AFCON baada ya miaka 39 chini ya uangalizi wake kwenye eneo hilo la ufundi, si ndio? Lakini kwenye vijana pia tukiwa waandaaji kwa mara ya kwanza katika historia yetu michuano mikubwa kabisa ya AFCON under 17 pia iko kwenye eneo lake, ndio michuano ambayo tumetia aibu sana pia.
Yep.
Kwa maana uwanjani pale. Inawezekana kwenye organization nje huko nini ikawa vizuri, lakini kwa pale uwanjani ni miongoni mwa timu ambayo tumepokea magoli mengi sana.
Yeah.
Katika mechi tatu nadhani tulipigwa goli 12. Umeona? Kwa hiyo na kwa 50-50, pongezi kidogo lakini lawama kidogo kulingana na nafasi yake, yote anabeba kwa pamoja. Kwa hiyo napata mtihani huo.
Ahmed, mimi niwe mwazi bwana.
Yes.
Jamaa kajitahidi.
Ndio.
Kajitahidi kwa sababu unajua mezani anapoondoka kuna falsafa ameitengeneza ipo, vitu vingine Sio lazima vije nje, lakini vipo wengine tunavijua kwamba namna gani alikuwa anapigania hata hizi Serengeti, hii Serengeti kutafuta backup ya wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye Serengeti. Swala sasa nani anafundisha timu alafu tunaenda kupata matokeo kiwanjani, nafikiri sio la kwake yeye, lakini ni eneo la leo eneo lake kubwa kabisa ni development, yeah? Maendeleo. Yeye Serengeti Boys na fall kwake na timu zingine, tunaona mashindano yanafanyika sasa hivi ya under 15, yasingekuwepo tungehoji, kwa sababu hilo ndo eneo ambalo mkurugenzi wa ufundi
Under 20.
Anapimwa.
ana fall moja kwa moja. Sasa kama kuna mashindano hayo, lakini pia alikuwa anazunguka mikoani huku, mimi najua amekwenda Arusha, amekwenda Mwanza, amekwenda Bukoba, huko kote aliandaa mashindano, alipata wachezaji backup kwa ajili ya Serengeti Boys. Mashindano ndo haya sasa hivi yanafanyika under 15, kwa sababu kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya kwake pia. National team, unajua national team, hata kocha wa national team haendi haripoti kwa mkurugenzi wa ufundi, anaripoti kwa katibu mkuu, kwa sababu ya mwingiliano.
Yeah.
Unajua mkurugenzi wa ufundi siku zote mara nyingi anakuwa ni mwalimu. Sasa kitendo cha mwalimu kuripoti kwa mwalimu, mwalimu huyu wa timu ya taifa huwa kulikuwa na hizo misuguano ya kuona kwamba kama vile mkurugenzi wa ufundi anaitaka nafasi ya mwalimu. FIFA kwa makusudi wakaondoa kuripoti kwa mwalimu wa senior team kwa technical director, anaripoti kwa katibu mkuu kuondoa, lakini waliobaki walimu wote waliobaki wa timu za taifa wanaripoti kwa mkurugenzi wa ufundi na wako chini yake.
Kwa mkurugenzi wa ufundi. Yeah.
Kwa hiyo shughuli zingine kwamba marefa wanakuwa chini yake, au unasikia refa wa FIFA sio ni nini wanakuwa chini yake yeye, sio makamisa wanakuwa chini yake yeye. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaangalia sasa hizo statistics zinazosema tuna marefa wangapi wa kafu wa FIFA sio nini, level yetu imefikaje. Kwa hiyo kwangu mimi pamoja na mambo mengine ambayo tunaweza tukayapata pia kama udhaifu, lakini pia amejitahidi.
Tunahitaji mkurugenzi wa aina gani wa ufundi? Tupo kwenye mchakato wa kutafuta mrithi wa Amini Nje.
Hicho ni cheo kikubwa sana katika soka, na mkurugenzi wa ufundi ambaye tunahitaji kumpata, moja, inawezekana tumtafute mtu ambaye analijua soka fika la Tanzania na anayetujua vizuri na hata falsafa yetu tunapotaka kuelekea. Lakini kingine, watu wengine wanaenda mbali. Mkurugenzi wa ufundi anaweza akatoka nje. Tulikuwa hapo, kuna wakati kuna Pep yule Mjerumani alitoka nje na tulikuwa tunataka tufike kule ambapo tunataka twende kwa wenzetu wa kimataifa. Kwa hiyo tumpate mtu ambaye analijua soka vizuri, inawezekana atoke nyumbani, atoke nje, lakini mtu ambaye atatucholea mchoro mrefu wa kufika mbali kama kina walichofanya kina Victor Stanislavski kwa miaka hiyo. Kwa hiyo ni TFF watulie, wasikurupuke, waangalie mtu ambaye kusema kweli atupeleke huku tunapotaka kufika.
Tanzania yupo?
Tanzania yupo, mimi hata nawafikiria baadhi ya watu, siwezi kuwataja, lakini Tanzania yupo. Siwezi kusema.
Taja tu, taja tu.
Kwa nini usiweze kusema? Kwani kuna vita? Kwani unafanya kampeni?
Unajua, labda mpiga mtu chapuo mtu. Sawa.
Kwani si Mtanzania?
Kwa mfano tulikuwa tuna TD ambaye mimi binafsi nilikuwa namuona alifanya kazi Sunday Kayuni, kuna wakati fulani labda inawezekana mimi na mimi nilifanya kazi kwa sababu wakati ule development ulikuwa unaiona, kwa kuna michezo mingi sana ya vijana inaendelea na shughuli nyingi zilikuwepo. Na kuna watu pia naweza kusema wana viwango vikubwa sana vya ukocha daraja hii tunao kadhaa ambao wana qualify kuwa TD. Lakini pia wasitubane, tunaweza pia tukaenda nje tukaangalia mtu mzuri ambaye anaweza kachora. Nigeria walifanikiwa sana, kuna wakati walichukua sana watu kutoka nje na Nigeria tunaiona hivi sasa iko wapi.
Anuari Amini nje Mtanzania alafu alikuwa nje.
Amini nje sasa.
Labda
Au si nje huko huko.
Mwaduke, naona una jambo.
cha kuongeza tu kwenye sifa hizo, mimi ningependa sana awe kutoka nje kutokana na hulka yetu ilivyo. Yaani ikiwa mwenzetu mawe yanakuwa mengi mno. Unajua sisi tuko katika mchakato wa kukua soka. Soka kwa maana soka fraternity yote mpaka mashabiki.
Yaani swala la mawe haliwezi kuepukika hata atoke mbinguni.
Akitoka nje kuna nafuu kidogo.
Wala watakuja watu wasema huyu mzungu ana lolote.
Sasa anyway, lakini akija ningependa mtu ambaye ataweza kuharmonize mifumo.
Mzungu kwenye karata watasema hivyo.
Yaani tujue na falsafa ya soka yetu ikoje. Yaani kama unavyoona Spain samani, nataja tuige yale ambayo mazuri hapo ndani ya uwezo wetu.
Sawa.
Sisi tunacheza mpira upi? Huo mpira upi na falsafa yetu ianzie kwenye hizi ambazo tayari Amininja ameshatengeneza mifumo kama alivyosema, ameshiriki kutengeneza mifumo kuanzia hizi grassroots huko kwenye under 15, under nini na inaanza kuchezwa, under 20 inachezwa. Tujue kabisa hizi timu hizi mifumo ipi iwe harmonized, ifanywe pamoja mpaka Taifa Stars. Isije mchezaji under 15 anafundishwa 4-5, I mean 4-5-1, kwamba hatumiliki sana mpira, tunapiga long passes, yani mfano hivyo. Alafu unakuja under 20 tofauti, alafu Taifa Stars vingine tunawavuruga. Kwa hiyo tuwe wapole, tuanze tumpate director ambaye ana uwezo wa kushawishi system, tu harmonize mifumo kuanzia chini mpaka timu ya wakubwa. Huyu tukimpata pengine tutapiga hatua mbele zaidi.
Nikikupa nafasi ya kumtaja TD ambaye wewe unahisi akipewa pale atatufikisha nchi ahadi, utamtaja nani?
Hilo swali kwangu gumu.
Ahmed, mimi nikiongezea tu hapo, pamoja na mazungumzo mazuri waliotoa wenzangu, lakini pia watawala pia wawe wavumilivu. Wawe wavumilivu unajua kuna tofauti ya mtawala na mtaalamu. Mtaalamu ana lugha zake za kitaalamu, ana mawazo yake ya kitaalamu, kwa sababu mpaka unamchukua mtu kutoka Ulaya au Amininje au mtu mwingine yoyote, manake wewe unamwamini. Sasa kama leo tunaamunike tu, kila mtu anataka kumwambia Amunike cha kufanya. Sawa? Asije akaletwa mtu mwingine akawa technical director, au inawezekana kama Ami amekuja kama hivi ukataka umwelekeze cha kufanya, mpaka unamuita kutoka Uingereza, unamwamini kwamba ana uwezo. Sisemi kwamba aachwe afanye anavyotaka mwenyewe, lakini amini, lakini pia ana lugha zake, wataalamu wana lugha za kitaalamu. Sasa kwa akwambia wewe hili ulijui. Sasa kwa sababu wewe boss ukiambiwa ulijui ukataka kuona kwamba unatukanwa na njibu vibaya. No, ulijui kweli anatakiwa alifanye, alafu wewe uje kuliona baadaye. Lakini pia sio kama chumvi au sukari kwenye chai, inachukua muda. Kwa hiyo lazima sisi pia tuwe wavumilivu, watawala wawe wavumilivu, Watanzania wawe wavumilivu, kwamba haya mambo unajua kila siku tutachukua huyu tunamtoa, tutachukua huyu tunamtoa, lakini swala la maendeleo haliji kwa leo na kesho tu. Tuwaache watu watengeneze. Mimi wala Amininje wala sikuona ubaya wake pamoja na matatizo yake ya kifamilia na nini, lakini mimi naamini kwa mwenendo aliokuwa anakwenda nao, kama tungempa ushirikiano wa kutosha na kumwacha afanye kama mtaalamu, maana yake lipo eneo miezi 6 hivi, maana kama miezi 6 si 8, alikuwa probation yake ndio inaisha, anatakiwa kuidhinishwa, ndio ikatokea yanayotokea kwamba ana matatizo ya kifamilia. Anyway, wacha yawe matatizo ya kifamilia, lakini maana yake kwamba tungeendelea kumpa time, angepata mkataba leo wa miaka 2 au 4, angefika hatua tukaona. Leo tunamzungumza Mwalimu Kayuni, tulimpa nafasi, na mimi one of the best TDs ni Mwalimu Kayuni. Mwalimu Madadi alitolewa tu, sijui watu walikuwa wanadhani nini, sio level wanaoweza kuchukua kwa walimu wa sasa waliopo. Mwalimu Msola, Mwalimu Mkwasa ndio walimu, ndio senior coaches kwenye nchi hii. Mzee Tenga senior coach, Mzee Tandau, sio hao ndio watu. Maana sio lazima uwe coach tu, lakini uelewa wako wa mpira wenyewe umesave kwa muda gani kwenye nchi, kwenye sehemu tofauti tofauti, kafu wapi. Lakini sasa walioko ukimchukua sasa kama Kayuni ni instructor of instructors wa CAF, lakini instructor wa FIFA, sio? Anakuwaje hajui mambo ya technical development za wachezaji, si mifumo, ameshiriki, ametengeneza mambo mengi, anaweza kuwa sehemu ya sisi, lakini nani atakubali? Kwa sababu katika nimesema hapa lugha za wataalamu, katika mtu hataki kupindisha, hataki maneno maneno mengi, utaka kuleta kumwingilia ni Kayuni, atakwambia straightforward kwamba hili wewe ulijui, hili utaratibu wake ni huu, watawala watakubali.
Haya ndio yanahusiana na mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Tusubiri na kuona nani atakabidhiwa kijiti. Tumalizie na Polisi Tanzania. Jana wamemtambulisha Suleiman Matola kuwa kocha mkuu, kuwa kocha wa klabu ya Polisi Tanzania.
Kocha msaidizi.
Ni kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Kocha mkuu ni nani?
Kwa nini Polisi Tanzania wame kwa nini sasa sijajua kama Bwana Makata anaendelea kwa sababu ndio ambaye amewapandisha timu.
Sasa huyu si msaidizi wa Makata? Sasa yeye siendelee kwa nini?
Huyu msaidizi wa Makata.
Huyu ni msaidizi wa Makata.
Makata yupo, huyu ni msaidizi wa Makata.
Huyu msaidizi wake tu. Au wewe unaelewa tofauti?
Au hizi mbwembwe za utambulisho.
Na itakuwa ndo kocha wa kwanza msaidizi kutambulishwa.
Kwa mbwembwe. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania.
Itakuwa ni kocha kwanza msaidizi kutambulishwa. Anyway, ni maamuzi sahihi kiasi gani Matola ameyafanya kujiunga na Polisi Tanzania?
Pila huu.
Tayari alishatengeneza ufalme kwenye Iringa nzima tuseme hivyo, lakini ameamua kuachana na ufalme huo, amekuja kuanza maisha mapya Polisi Tanzania.
Labda kwenye swala la utawala kidogo kweli napata kigugumizi, kwa sababu ni nadra sana kocha mkuu wa timu anaenda kutambulishwa katika timu ambayo ina kocha mkuu. Yaani chukulia kwamba kocha Patrick Aussems, kwa Tanzania lakini inatokea. Kuna kipindi Simba walikuwa na makocha wa level za ukuu ukuu, kulikuwa na Jamhuri, kulikuwa na yule Mganda yule anaitwa Basena, kulikuwa na nani kama wanne hivi.
Basi.
Labda ni mwendelezo tu, lakini kwa soka tulipofikia sasa eneo hili kidogo halipaswi kuwepo, kwa sababu inaleta mgongano, mimi ninavyoamini, usiokuwa na sababu. Vinginevyo mmoja ampishe mwenzake ili mwingine aendeleze nafasi, kwa sababu anaweza kuwa tofauti. Lakini kwa maana ya kiufundi Matola amethibitisha kwamba kwa ligi yetu hii ni miongoni mwa makocha wazuri sana, kwa sababu Lipuli ile tukiangalia kwenye makaratasi financially, aina wachezaji waliosajili, lakini Matokeo yake uwanjani yalikuwa mazuri na anajua kucheza na hata na timu kubwa na anapata matokeo. Kwa mfano timu ambayo katika msimu huu imehangaika sana kwa Lipuli ni pamoja na Yanga ambao ni ya pili kwenye msimamo wa ligi mpaka unamalizika. Lakini matokeo yake yeye kila akikutana nao katika mechi mbili za mwisho ameifunga. Lakini sio hilo tu, Lipuli imefika fainali kwa mara ya kwanza katika historia yao ya kombe la FA. Wanakuja kufungwa kwa tabu na Azam 1-0. Umeona? Kwa hiyo kwa CV hii, kwa performance yake msimu huu, lakini hata katika misimu iliyopita pia, na alishiriki katika kutengeneza baadhi ya wachezaji Simba katika kikosi cha B, akiwemo watu kama Ndemla, uwezo ka mafanikio yake uwezo akaacha kumtaja Matola, watu kama kina Jonas Mkude uwezo kumwacha Matola na wengine tu. Kwa hiyo kwa CV hii naona ni sahihi kabisa kwenda katika timu iliyopanda daraja.
Ili Matola afanye kazi lazima kuwe na kocha mkuu kivuli. Bwana Makata simuoni kama ni kocha mkuu kivuli, ni kocha ambaye anahitaji na anataka kwenda front, kwa sababu kwanza ameshawahi kuwa kocha bora hapa Tanzania. Sikumbuki vizuri msimu, lakini amewahi kuwa kocha bora Tanzania akiwa na Tanzania Prisons kama niko sawa sawa.
Ni kweli.
Maana yake ni kwamba ni kocha front. Auone kuna mgogoro unakuja kutokea kama Matola atakuwa msaidizi, Mbwana Makata atakuwa kocha mkuu, na wote watahitaji kwenda front.
Hilo lipo, na kwa Matola ana historia hiyo ya kutengeneza, ya kuwepo kwa mazingira hayo, kwa sababu hata Lipuli tuna taarifa kwamba wakati huo kuna Jump Star, namzungumzia Amri Saidi, ilitokea hali ya sintofahamu, misuguano ya namna hiyo, na Amri Saidi akasema bwana, acha mimi niende zangu Mwanza, na kilichotokea ni kwamba Matola akaendelea na timu. Katika makocha wasaidizi mahiri Tanzania, Suleiman Matola ni namba 1. Ni kocha mahiri msaidizi, mimi nadiri kusema kweli, na mimi ni mmoja kati ya viungo pia bora waliowahi kutokea. Sio kwa tunacheza leo tutakuwa tunajifunza Matola anachokifanya uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ulichosema sasa Mbwana Makata, inawezekana kuna hali ya uongozi wa timu ya Polisi Tanzania imewatuliza wa makocha. Hilo la kwanza. La pili, inabidi sasa hapa kuna kitu kitokee, aje kocha kivuli ambaye anaweza kufanya kazi na Matola, kwa sababu Matola ni ana falsafa yake na Mbwana Makata sasa inawezekana akapewa ukurugenzi wa ufundi. Kuna hizo nafasi tunazoziona zinatolewa, ukurugenzi wa ufundi, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinabidi vifanyike ili kutoa hali ya vuta ni kuvute. Bwana Makata na falsafa yake, huyu naye ana falsafa yake. Mimi nadhani kila kitu lazima kifanyike hapa.
Jemedari, kwa kumalizia, naona napigiwa alamu ya muda hapa. Ili unalitazamaje la
Ahmed, mpira wetu una maigizo sana. Na maigizo mengi, na hili moja kati ya igizo. Haya ni maigizo tu. We have to be serious. Kama kweli tunataka kupiga hatua. Unajua coach ndiye anaitengeneza timu, anatengeneza kila kitu kwenye mpira. Na haikuwa kwa bahati mbaya wenye mamlaka kusema kwamba tunahitaji kocha wa daraja hili awe na leseni hii. Leseni sio kwamba hazina maana. Tungeacha tu mtu wote hata asiyesoma afundishe. Lakini kama tumeweka kabisa kwamba bwana tunataka hapa uwe hapa, wewe uwe hapa, tunatakiwa tufuatishe tu. Kwa sababu hichi kinachosema unachokisema wewe unatakiwa kocha kivuli. Kwa nini kuna kocha kivuli? Wakati taratibu hazitaki kocha kivuli, zinataka kocha mwenye level hii afundishe hapa, mwenye level hii afundishe hapa. Tuache maigizo tu. Hakuna namna, yani hakuna namna. Ndio maana unajua kocha ndiye anayefanya quantification za wachezaji, kujua load ya atatoa kwa wachezaji wake hapa, kwa nini wapumzike hapa, kufanya nini ili kuwajenga wachezaji. Matokeo yake baadaye wachezaji watakuja kuumia, wachezaji watakuja kupata matatizo. Lakini tukiamini kwamba huyu bwana anafikisha timu finali, huyu unaona alicheza kufunga Yanga. Haima, yani je, huo ndo uelewa wa hizi kwa basi hizi leseni za nini? Hazina maana basi. Kama zina maana mnazitoa kwa kusema kwamba bwana huyu afundishe hapa, huyu afundishe hapa. Kila mtu anajua kwamba Sele haekti kama kocha msaidizi, anaekti kama kocha mkuu. Kwa nini na mamlaka hazijui? Kwa nini hazichukui hatua? Manake ni swala ambalo nyinyi wenyewe mmeliweka na liko kwenye regulations. Kama mchukulie hatua manake nini sasa?
Sasa inawezekana taarifa inayopelekwa kule ni kocha msaidizi.
Mimi na wewe Ahmed hapa tumezungumza, wewe umesema tunahitaji kocha kivuli kwa sababu unajua kwamba anatakiwa kuwa na kivuli ili yeye afanye kazi. Kwa nini tuwe na kivuli? Kwa hiyo tunaishi humu humu na kila mtu anajua, sio? Hatutaki kusema mambo mengine huko ya ndani, lakini tunajua, yani mimi, wewe na mtu. Alafu kuna kitu kinaitwa club licensing. Sawa? Kwenye club licensing ndiko hasa hawa makocha wanako fall na watu wengine wanataka club licensing inasemaje. Lakini kuna kitu kinaitwa sport checks. Ukienda ukimkuta kocha ambaye ameandikwa tofauti anafundisha, unachukua hatua kwenye sport checks za hawa makocha.
Watu wapo jamani, tuachane huko bwana, tutaenda mbali sana huko.
Amininje alisemaje? Kocha mwenye leseni C haruhusiwi kabisa kukaa kwenye benchi.
Kufundisha Yeye ni msaidizi.
Alikataa kabisa Amininje. Alikiacha hicho kitu.
Kwa Ahmed anataka kukwambia
Yeye ni msaidizi tu.
Kwa hiyo inawezekana hata Amininje kwamba inawezekana pia Amininje na kusema bwana wewe nenda
Matola hana hizo sifa
Tunafanya maigizo. Yani unaweza kumchukua mtu, unajua timu haifundishi kwenye benchi unapocheza mechi. Inafundishwa mazoezini. Sasa kama mwalimu anafundisha kwa mazoezini, pale anakuja kukaa tu anainuka mtu mwingine. Iliwahi kutokea na ikaleta mtafaruku katika timu iliyokwenda Gabon. Mwalimu alikuwa anafundisha timu alikuwa ni Poulsen. Shime alikuwa kwenye makaratasi. Shime anasimama pale mbele wakati timu inacheza. Poulsen akitoa maelekezo kama bwana waambie hivi, anasema acha, mimi ndo mwalimu. Lakini kwenye mazoezi anafundisha mtu mwingine. Kim akasema hamtaki Shime, Shime akasema hamtaki Kim. Ndio maana kwenye timu iliyofuata ikatokea. Tuacheni maigizo, tufanye vitu kisawasawa.
Yes. Bwana, kuweka kumbukumbu sawasawa ni kwamba ili uwe kocha mkuu wa timu ya club, wa timu ya ligi kuu lazima uwe na leseni A ya ukocha.
No, kuanzia B.
Kuanzia B. Na tunakula kila lakini ni kwenye A.
Kuna wakati yani tungekuwa tumeshafika kwenye A kama CAF wasingesimamisha hizi kozi za leseni. Sasa hivi ingekuwa watu wote watakiwa kuwa na A. Lakini baada ya kusimamisha, tulisimamia wakati tukiwa kwamba mwenye B kwenda juu anaruhusiwa kuwa coach. Msaidizi anaweza kuwa na C. Ndio maana Matola ana leseni C, ana fall kama msaidizi.
Ana C.
Sasa yes, utamkuta kocha mwenye C msaidizi anatambulishwa kwenye timu na watu wanapiga picha na kocha mkuu ana leseni A. Sasa leseni A anasema du, mimi nipo hapa. Wacha maigizo jamani.
Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nataka kuweka kumbukumbu sawa ni kwamba Matola kwa level yake ya ukocha ambao ni leseni C hapaswi kuwa kocha mkuu, ni mpaka pale atakapoongeza elimu. Na hata ukiangalia timu ya Lipuli, yeye hakuwa kocha mkuu, ingawa wengi wanafahamu kama yeye alikuwa kocha mkuu, lakini kiasili ni kwamba kocha mkuu alikuwa Seleman Moja.
No, Samuel Moja ambaye ana leseni B.
Samuel Samuel Moja ambaye ana leseni B na yeye akawa ni msaidizi, ingawa majukumu mengi, sifa nyingi zote zilikuwa zinaenda kwa Matola. Swali la kujiuliza tu, maisha yatakuwaje ndani ya Polisi Tanzania kati ya Mbwana Makata na Selemani Matola? Na kufikia hapo nafikia tamati ya Sports AM kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, asante Jemedari Saidi, Ramadhani Mbwaduke pamoja na Anwar Mkama. Na kabla ya kuondoka nikukumbushe tu kwamba kubwa kuliko ni leo pale Diamond Jubilee kuanzia majira ya saa 4 kamili, na tukio hilo litakuja mbashara ndani ya Azam TV. Asubuhi njema